Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na semina za idara ya mawasiliano na uwakili kwa mtaa wa Tegeta za wabariki wengi. Kanisa la Wami Dakawa lafanya changizo la ujenzi. Katika habari za kimataifa, katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni atangaza kustaafu. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wanufaika na kozi za muziki wa Kiadventista. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Konferensi kuu ya Kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni imeteua viongozi wapya kwa ngazi ya katibu mkuu na mhazini mkuu kuchukua nafasi ya viongozi wanaomaliza muda wao. Tupate taarifa zaidi.
Ninapenda kutumia fursa hii kukujulisheni washiriki na viongozi wote katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuhusiana na mabadiliko makubwa yaliyotokea katika uongozi wa kanisa letu kwa ngazi ya conference kuu. Tulianza na kibaraza cha uchaguzi, nominating committee, ambayo mimi kati ya wajumbe wanaotoka Afrika pia nilikuwa mwakilishi katika nominating committee, mmoja wa wajumbe. Kulitokea mabadiliko makubwa katika uongozi wa juu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nipende kuwataarifu ya kwamba maofisa wawili wakuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika ngazi ya conference kuu wamestaafu, wanastaafu kwa umri. Aliyekuwa katibu mkuu Profesa G.T. Ng, ambaye amelitumikia kanisa hili kwa muda mrefu kama katibu mkuu, anastaafu mwaka huu na ataondoka ofisini rasmi Agasti 2021. Lakini pia aliyekuwa mhazini mkuu, aliyekuwa mhazini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika ngazi ya conference kuu, naye amestaafu. Nafasi ya katibu mkuu ilichukuliwa na mchungaji Daktari Elton Kola. Daktari Kola alikuwa mwenyekiti wa division ya Kusini mwa Amerika, lakini ofisi ya mhazini wa conference kuu ilichukuliwa na ndugu Paul Douglas ambaye alikuwa katika kitengo cha ukaguzi cha kanisa la Waadventista ulimwenguni. Na hivyo basi niwajulishe rasmi kwamba katibu mkuu sasa ni mchungaji na Daktari Elton Kola ambaye ataanza kutumikia ofisi hiyo mwezi wa 8 2021. Vivyo hivyo mhazini atakuwa Paul Douglas ambaye ataanza kulitumikia kanisa katika ngazi hiyo mwezi Agosti mwaka 2021. Ni wito wangu wa pekee kwa watumishi ambao tunaendelea na utumishi huu ya kwamba tuendelee sasa kuchapa kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa juhudi zote na maarifa yote. Hawa viongozi ambao walifanya kazi hii na jana wamestaafu rasmi, wamefanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mungu azidi kuwabariki katika mapumziko yao kwa siku za usoni. Lakini tuwaombee hawa viongozi wapya waliowekwa ambao watasimamia ofisi hii kubwa kabisa wakisaidiana na mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni Daktari Ted Wilson. Tuwaombee neema ya Bwana na nguvu ya Bwana wanapoendelea kulitumikia kanisa. Sisi Mungu atubariki tunapolitumikia kanisa katika ngazi mbalimbali, tangu ngazi ya kanisa mahalia, ngazi ya field na conference, katika taasisi zetu, kila mahali Kila mtu afanye kazi yake kwa uaminifu na uadilifu, kwa kujitoa, kwa sababu mwenye kazi atakuja naye atasema, vyema, ulikuwa mwema kwa machache, ingia wewe katika furaha ya Bwana wako. Ni hamu yangu kuona ya kwamba kila mtu anafanya sehemu yake kama Mungu alivyomuita. Mungu akubariki unapoendelea kumtumikia Mungu shambani mwake. Yesu anakuja tena. Maranatha.
Idara ya huduma ya mawasiliano mtaa wa Tegeta jijini Dar es Salaam imeendesha semina kwa washiriki yenye lengo la kuwafundisha mbinu mbalimbali za kupeleka kazi ya Mungu mbele, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia ili kuboresha upelekaji wa Injili. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mmoja wa wakufunzi wa semina hizo, Mchungaji Harry Mwando, amesema ameona ni fursa kubwa kukutana na idara hizo kwa semina ambazo zitaleta ufanisi mkubwa katika kazi ya Mungu.
Semina hizi tumeziita semina za mawasiliano, idara ya mawasiliano na evangelism na uinjilisti, idara ya uinjilisti. Na hii kwangu ilikuwa ni fursa ambayo hajawahi kufanyika kama ninavyojua, ambayo imepangwa kimkakati kwamba ifanywe pamoja ili kuelimisha kanisa na kuelimisha watu kuhusu vitu hivi viwili, uinjilisti pamoja na mawasiliano. Niliona ya kwamba ilikuwa ya ushindi mkubwa sana. Mkazo mkubwa niliouona ni namna ya kuwasilisha habari njema za wokovu, habari njema za ufalme katika namna mbalimbali. Unajua, Ellen White anatuambia kwamba tumefika wakati ambao ni lazima tubadilishe mbinu zetu ili kufiti watu wa aina mbalimbali, wa kizazi aina mbalimbali.
Naye mchungaji wa mtaa huo, Mchungaji Steven Leta, amesema kuwa lengo la kuwa na semina hizo ni kuwaonyesha waumini namna ya kushiriki katika kauli mbiu ya kanisa ya miaka hii mitano ya Nitakwenda.
Tulikuwa na semina katika mtaa huu hapa kanisa la Tegeta kwa muda wa siku 4 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 katika kipindi hiki cha Pasaka. Na lengo hasa la semina hiyo ilikuwa ni kwamba tulitaka tuboreshe wazo zima la au kauli mbiu ya kipindi hiki ya kwamba nitakwenda. Tunataka tuionyeshe namna ya huko kwenda sasa kwenda kuwaje, kwa sababu ni kweli kabisa tumekubali kwamba nitakwenda, na nitakwenda maana yake ni kwenda kuwahubiri watu wengine Injili, kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa tunafanyaje watu kuwa wanafunzi wa Yesu? Tukagundua kwamba ni kupitia idara ya huduma ambayo inashughulika na wainjilisti na kupitia pia idara ya mawasiliano, kwa sababu hivi vinaenda pamoja. Katika dunia ya leo unapopeleka Injili huwezi ukaweka pembeni swala la mawasiliano. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni kwamba tuwafundishe mbinu za kupeleka Injili kwenda nyumba kwa nyumba, kufungua madarasa ya Biblia, kuendesha mahubiri ya hadhara, hata namna ya kuhubiri. Tulikuwa na mtaalamu Dr. Muhando katika upande huu ambaye atusaidia sana, lakini kwa kutambua kwamba Injili katika kipindi hiki inatumia pia njia ya mawasiliano, tukawafundisha namna ya kuandaa mahubiri kwa PowerPoint, tukawafundisha namna ya kuhubiri kwenye redio na katika runinga, na namna ya kutumia simu zao kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hiyo kwa upande huo pia tulikuwa na mada nyingi, karibu na kama mada 8 hivi ambazo zilikuwa zinasimamiwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Union ndugu Christopher Ungani akiwa na timu yake ya pale makao makuu ya Union pamoja na timu nzima kutoka Morning Star Radio na Morning Star Television.
Kwa upande wao, washiriki wa semina hizo wameshukuru mpango huo na wamesema kuwa umekuwa na tija sana kwao.
Nimefurahi kuhudhuria katika semina hizi za uinjilisti na mawasiliano. Na hapo awali sijawahi kuhudhuria semina hizi, lakini kupitia semina hii nimepata vitu vikubwa zaidi. Katika semina hizi nimeondoka na vitu vingi vikubwa, lakini kitu kimoja wapo ambacho ni kikubwa zaidi ni kuhusianisha kati ya uinjilisti na mawasiliano. Mfano, katika matumizi ya YouTube Kupeleka injili kwa kutumia hii mitandao ya kijamii, mfano Facebook, Instagram, kutumia YouTube katika kupeleka injili, kwa sababu mitandao hii inafikisha injili katika kiwango kikubwa sana na kufikia ulimwengu ndani ya dakika chache.
Kitu cha pekee nilichokipata katika semina hizi ni namna ya kuifikia jamii kwa kutumia mitandao ya kijamii kuwafikishia habari njema ya wokovu. Jambo kubwa ambalo nimeliona linalohitaji liongezwe, kwanza tupate angalau kwa mwaka hata mara tatu au mara nne kupata semina hizi. Na jambo la pili ni kuwahimiza washiriki kuhudhuria semina kama hizi, maana zinatusaidia kuifikia jamii kwa kutumia gharama ndogo na kwa muda mchache na kuwafikia jamii kwa ukubwa na upana wake.
Semina hizi za idara ya mawasiliano na uwakili mtaa wa Tegeta zinafanyika kwa mara ya kwanza na kuwabariki wengi, na hivyo kujitengenezea njia ya semina hizi nyakati zijazo.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media ICU. Na hivi sasa tuangazie habari kutoka kule mkoani Morogoro. Jumla ya shilingi 3,500,000 za Kitanzania zimepatikana katika changizo la ujenzi wa kanisa jipya la Wami Dakawa lililopo katika hatua za mwisho za ujenzi. Kutoka mkoani Morogoro, Baraka George ametutumia taarifa ifuatayo.
Sherehe hizi za uchangiaji wa kanisa jipya zimehudhuriwa na kuongozwa na mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mgwabi, ambapo amefurahishwa na mwitikio wa watu katika kumtolea Mungu hasa katika kazi yake.
Kwa kweli tumekuwa na sabato nzuri na siku nzuri yenye manyunyu manyunyu ya mvua, lakini pia sabato hii iliandamana na programu ya kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili la Wami Dakawa. Wamejenga kanisa kubwa na sasa wako katika sehemu ya kuweka paa na kenchi zake za chuma nzuri sana. Nimefurahishwa kwa namna ambavyo kanisa hili linajitoa na watu wake wanajitoa kwa ajili ya kutoa michango yao na sadaka zao kwa ajili ya kugharimia ujenzi wa kanisa. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Kwa upande wake, mchungaji mlezi wa mtaa wa Mvomero ambaye pia analea kanisa hili la Wami Dakawa, Mchungaji Shashinale Wana, amesema amepata ushirikiano mkubwa toka kwa waumini wa kanisa hilo, huku akiwasihi watu wengine wenye nia njema ya kumjengea Mungu kufanya hivyo ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Mtaa unaendelea vizuri na kumekuwa na kazi kubwa sana, haswa kazi ya uinjilisti na pia kazi ya ujenzi wa majengo ya kanisa. Wengine wapo katika hatua ya kumalizia, wengine ndio wanaanza. Na leo tumekutana hapa katika kanisa la Wami Dakawa kwa ajili ya kufanya changizo kubwa ili tuweze kuwezeka kanisa letu na pia tuweze kupanua eneo la kanisa, maana jengo ambalo limejengwa ni kubwa sana na eneo limekuwa finyu. Kwa hiyo changizo hili pia limehusu kununua kiwanja ambacho kipo jirani na kanisa letu. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mkubwa toka kwa waumini wenyewe ambao ni wa hapa Wami Dakawa, lakini ndani ya mtaa pia.
Kazi ya ujenzi wa kanisa inahitaji tumekuwa tunachangishana wenyewe washiriki kama ilivyo kawaida katika makanisa yote. Ujenzi wa kanisa hauwezi ukajengwa na washiriki wote. Wale wachache ambao wamekuwa wanaguswa wamekuwa wanachangia, na ndio sababu tumefika hapo.
Tunamshukuru Mungu katika siku ya leo ambapo tumeweza kuwa na Majengo Day, tumeweza kuwa na ugeni wa mwenyekiti na tumeweza kuwa na mwitikio chanya, ambapo kwa kweli tunaweza kumshukuru Mungu na tumepata kiasi ambacho kinaweza kutusaidia kufanikisha zoezi letu. Imekuwa sabato ya mbaraka, maana pia imekuwa ni sabato iliyorushwa mbashara kupitia vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii na mwitikio umepatikana wa papo hapo, ambapo tumeweza kupata michango kutoka kwa watu waliokuwa wakifuatilia ibada yetu kwa siku ya leo. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa kile kilichoweza kupatikana, na tuwatie moyo hata watu wengine wanaoendelea na shughuli za ujenzi.
Bwana akaweze kuwapigania ili waweze kufanikisha project walizo nazo katika makanisa yao.
Kanisa la Wami Dakawa linahitaji wa jumla ya pesa milioni 150 ili kuweza kukamilika. Hivyo kiasi kilichopatikana kitasaidia kusogeza kazi hii ikiwemo kuwezeka paa. Hivyo watu wengine mnaalikwa kuchangia ujenzi huu wa kanisa kubwa la Wami. Kutoka katika eneo hili la Wami Dakawa ambalo lipo chini ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Zaidi ya waumini 400 kutoka mitaa miwili huko jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wameshiriki semina za muziki wa Kiadventista zilizodumu kwa juma moja. Mchungaji Harun Kikiwa ametutumia taarifa ifuatayo.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hapa ni Namanyere, mahali ambako kumekuwa na semina ya mziki kwa muda wa siku 7. Nami nimekuja kukuletea mawili matatu ambayo yametokea hapa. Leo ni siku ya kuhitimisha. Kwa mujibu wa taarifa, watu zaidi ya 400 wamekuwa wakihudhuria katika semina hii kutoka makanisa ya mitaa miwili.
Ni mchungaji wa mtaa huu wa Namanyere pamoja na mtaa wa Kipande, ambao kwa ujumla tunapata makanisa 16, makundi 18 na matawi kadha wa kadha. Hapa katika mtaa huu wa Namanyere, kanisa mahalia la Namanyere, tumekuwa na semina ya mafunzo ya muziki kwa muda wa siku 7 sasa, toka tarehe 4 mpaka leo tarehe 10. Lengo ilikuwa ni kuwafundisha watu namna ya kumwabudu kwa uzuri wa utakatifu kupitia muziki, lakini vile vile ni kuwatilia wanakwaya na washiriki kwa ujumla moto wa kutendea kazi kauli mbiu ya nitakwenda, na sasa tunakwenda kwa njia ya huduma za muziki. Walengwa walikuwa ni washiriki wote wa makanisa yote 16, na kiukweli tumepata uwakilishi kutoka makanisa yote 16, makundi 18 na matawi tulio nayo katika mitaa yetu hii miwili. Na sasa kama mchungaji, matazamio yangu kwa wanasemina kulingana na mwitikio waliokuwa nao, mwitikio ulikuwa ni mkubwa, watu karibu 800 tumefunga nao, lakini kwenye semina karibu kila siku tulikuwa tunapata watu 400, na ninaamini kwamba sasa kwa vile elimu imetuletea mtazamo mpya juu ya huduma za muziki, basi hata uimbaji wetu kuanzia sasa tutaubadilisha, maana tumebadilisha mtazamo na sasa uimbaji tutaubadilisha, tutaimba kwa uzuri zaidi, tutamtukuza Mungu na kumtumikia ndani na nje ya kanisa.
Niko hapa Namanyere, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Tumekuwa na mafunzo ya muziki katika mtaa wa Namanyere tangu tarehe 4 hadi leo tarehe 10 mwezi wa 4, ambapo tunahitimisha mafunzo haya jioni hii ya leo, jioni ya Sabato. Na tumekuwa na mafunzo ya muziki kama ambavyo nimesema hapo awali. Kusudi kubwa la mafunzo haya ya muziki, ieleweke kwamba muziki kwenye kanisa letu la Waadventista Sabato ni ibada. Kwa hiyo ibada inapaswa kufanywa kwa utaratibu, kwa weredi, na kwa sababu muziki ni taaluma lakini pia inahusu mambo ya kiroho, ndiyo maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila mara tunapita katika makanisa, katika mitaa yetu ya kanisa ili kuweza kuelekeza namna nzuri ya kufanya muziki ndani ya kanisa. Ni jambo moja kuwa na taaluma ya muziki, lakini ni jambo jingine pia kujua kanisa linahitaji nini kutoka katika ule muziki. Na kwa sababu hiyo tunapokuwa tunafundisha muziki kama taaluma, pia tunajitahidi kufundisha falsafa ya muziki wa Waadventista wa Sabato, kila ambacho Waadventista wa Sabato wanakiamini katika habari ya muziki. Bahati nzuri nimeshikilia kitabu hiki ambacho kimeandikwa Msifuni Bwana kwa Nyimbo, nafasi ya muziki kanisani. Hiki ni kitabu kidogo ambacho kinaelekeza kwamba baada ya kuwa umefahamu muziki, sasa uutumieje ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa muhimu mawili ambayo kila wakati tunapotembea katika makanisa, mitaa, Conference Field huwa tunayahimiza. Tunafundisha muziki kama muziki wenyewe kama taaluma ufahamike, lakini pia tunafundisha falsafa ya Waadventista Sabato kuhusiana na muziki wa Kiadventista. Kwa kweli tumetembea maeneo mbalimbali. Nimewahi kuwa Bukoba kufundisha, nimewahi kuwa Kigoma, nimekuwa Dodoma, nimekuwa Mwanza, nimekuwa Ukerewe, nimekuwa Morogoro na sehemu nyingine mbalimbali, na hata hivi karibuni nitakuwa tena na kutembelea baadhi ya maeneo. Kote huko tunapopita, si peke yangu, na mimi tuko wengi tunaofanya kazi hizi. Lengo ni kuona kwamba ibada zetu zinakuwa na viwango vizuri vya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kutumia muziki ambao unafaa katika kanisa la Waadventista Sabato, na sio kutumia tu kila muziki kwa sababu ni muziki, bali ufuate vile viwango bora vinavyohitajika katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki kujifunza mafunzo haya ya muziki. Hivyo katika mafunzo haya nimejisikia vizuri kabisa, kwani nimepata maarifa mengi yanayohusu muziki ambao ni pamoja na kusoma nota, lakini pia na upigaji wa kinanda. Katika mafunzo haya sasa nimejifunza vizuri na nina uwezo wa kuimba nyimbo zote katika kitabu hiki cha nyimbo za Kristo. Lakini pia nimejifunza pia upigaji wa kinanda. Hivyo katika swala la upigaji wa kinanda ninaomba muda ungeongezwa ili tupate kujifunza vizuri upigaji wa kinanda, maana muda haujatosha.
Kukuletea habari hizi za mziki na semina za mziki. Mziki ni ibada. Ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na uwakili Leki Tanganyika Field.
Asante sana Mchungaji Haron Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe amewashukuru vijana wote kwa kushiriki mkutano mkuu wa TUCASA mwaka 2021 huko mkoani Iringa na kutoa wito kuendelea kujiandaa kushiriki vyema katika mwaka wa 2022. Tupate taarifa zaidi.
Nimeona ni vema nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru vijana wa TUCASA kwa tukio lao kubwa ambalo limemalizika Sabato iliyopita, tukio ambalo tunaliita Student Summit. Mafanikio yalikuwa makubwa sana. Vijana walijipanga kwa mujibu wa uongozi walio nao. Changamoto hazikukosa, lakini zilikuwa zile ambazo zinaweza zikatatuliwa kwa haraka. Hii ni kwa sababu vijana sasa hivi tunaona kwamba tayari wana experience na mambo ya leadership, wanaweza wakajiongoza wakafanya mambo makubwa kabisa. Lakini pia niwashukuru wale facilitators ambao, yani wawezeshaji ambao tulikuwa nao. Tulikuwa na wawezeshaji 13. Wengine ni machaplain wetu wachungaji, lakini wengine walikuwa ni wawezeshaji ambao tuliwaomba waje kulingana na profession zao. Kwa mfano, tulikuwa na somo la mambo ya mawasiliano au tunaita hii teknolojia sasa ya kutumia social medias. Tulikuwa na wataalamu kabisa ambao ni maengineer tulikuwa nao. Lakini katika mambo ya afya na lishe pia tulikuwa na wataalamu ambao wamebobea katika eneo hilo. Tulikuwa na wataalamu waliokuwa wanafundisha mambo ya vijana ambao wako engaged, wale ambao tayari wana wachumba, namna gani wanaweza kuendesha uchumba wao hatimaye wafikie mambo ya Ndoa. Lakini pia tulikuwa na wale vijana ambao wenyewe hawajapata wachumba bado, wategemee nini au nini wafanye ili kwamba wavuke salama katika mpango huo. Kwa kweli mafundisho yalikuwa ni mazuri na washukuru sana wakufunzi wote kwa kazi kubwa. Lakini pia nipende kushukuru viongozi wa TUCASA ambao mwaka wao umeshaisha kwa kazi kubwa waliofanya. Wito nilio nao kwa wale viongozi waliochaguliwa wapya, tushikamane, tuungane pamoja, tupendane, tushirikiane ili kulisukuma gurudumu la TUCASA kwa mwaka 2022. Tunashukuru kwamba tulikuwa na watu wa kutosha wasiopungua 700 katika hiyo summit. Hiyo ilikuwa ni namba kubwa na tulipata watu 6 ambao walijitoa kwa ubatizo. Tunashukuru sana sana sana, tushikamane tena kwa program zingine kwa kuanzia sasa mpaka mwaka ujao.
Hongereni sana vijana wa TUCASA kwa mwitikio huo, na sisi tunawatakia kila laheri kuyatumia yale ambayo mmejifunza. Hivi sasa tunaelekea mkoani Pwani ambako washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Bwawani wamekumbushwa wajibu na majukumu ya shule ya Sabato katika kumtumikia Bwana ili kazi ya Mungu isonge mbele. Baraka George ametutumia taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa idara ya huduma katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Daniel Mshola, ambapo amewakumbusha washiriki wa kanisa hilo kumtumikia Mungu, huku akiwataka kutumia ipasavyo karama na talanta ambazo Bwana amewapatia. Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, washiriki wa kanisa hilo wameeleza namna walivyobarikiwa na namna walivyopokea mafundisho hayo, huku mkazo ukitiliwa katika vitendo na si maneno.
Na tumekuwa na semina ya pekee hasa ya shule ya Sabato, jinsi ambavyo kwamba kila mshiriki wa shule ya Sabato anatakiwa, shule ya Sabato kama moyo wa kanisa unaodunda, inatakiwa kila mshiriki awe ni msomaji wa maandiko matakatifu na pia awe na mwongozo wa kujifunza Biblia mara kwa mara, maana hiyo ndio inamfanya awe asitende dhambi.
Kwa kweli leo tumeshukuru sana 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 kwa ajili ya semina ambayo tumeipata siku ya leo. Mchungaji ametupa semina kwa ajili ya uongozi wa shule ya Sabato. Tumejifunza jinsi ambavyo shule ya Sabato inapokuwa ni sehemu moja ambayo inatakiwa tufanye kazi kubwa sana ya uinjilisti, tukianzia katika madarasa yetu ya watu 6 mpaka 8. Tukajifunza jinsi ambavyo tunatakiwa tuifanye hiyo kazi kwa pamoja, kwa weledi, ili hatimaye wale watu ambao tuko 6 mpaka 8 tuweze kuwa tunawatembelea, tunatembeleana sisi wenyewe na kujuana hali na kusaidiana katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli hilo limetusaidia sana. Alafu na lingine ni jinsi ambavyo tunahitaji pia watoto hao wanapopandisha madaraja tuweze kuwazawadia. Tunaweza tukatafuta labda mapambo, maua, tukawavisha kwa ajili ya kuwapandisha madaraja.
Uamko wa washiriki wa kununua miongozo ya kujifunza Biblia ni moja ya changamoto inayotajwa na mkurugenzi wa shule ya Sabato katika kanisa hili la Bwawani.
Mwitikio unakuwa mdogo wa kununua miongozo ya kujifunzia lesoni, kwa sababu kila mshiriki inampasa awe na mwongozo wa kujifunza lesoni na awe na darasa au kikosi chenye watu 6 hadi 8. Na katika darasa hilo hilo wanatakiwa wao wawe wanatambuana, na kama kuna changamoto ambayo mshiriki kwa mfano sabato moja hajahudhuria katika kikosi, inatakiwa washiriki jukumu lao la kwanza wawe na taarifa, na ikiwezekana hata kumtembelea mshiriki mwenzao waweze kutambua kwa nini kwa siku hiyo hakuweza kuwepo katika darasa la lesoni.
Kati ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia ni kumpenda Yesu. Tukimpenda Yesu, tutatenga muda kwa ajili yake, tutauheshimu muda wake, tutafanya sehemu yetu kwa uaminifu, kuhakikisha kwamba tunakuwepo kanisani kwa wakati, kwa kadri tunavyohitajika. Kama ni walimu wa shule ya Sabato, kuhakikisha kwamba saa 2 tunahudhuria mkutano wa walimu, na wale washiriki wengine wa shule ya Sabato kuhakikisha kwamba saa 3 tupo kanisani kwa ajili ya ratiba ya vipindi vya siku hiyo.
Kanisa la Bwawani lina jumla ya washiriki 70. Kanisa hili lipo chini ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT. Wito umetolewa kwa washiriki kuiombea kazi ya Mungu katika kuyafikia maeneo ya mbali ambayo yanahitaji wa kupata elimu za idara mbalimbali. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Pwani, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaelekea kivulini.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuungana nami katika dakika 5 za Kivulini, ambapo leo niko na dada mjasiriamali, niko na dada Roslyn Manento pamoja nasi katika dakika hizi. Atatuambia yeye ni mjasiriamali wa nini.
By professional mimi ni mfamasia, lakini namshukuru Mungu pia ni mjasiriamali. Na ujasiriamali ambao tumebobea zaidi ni ujasiriamali wa kutengeneza mifuko ambayo inaitwa jina maarufu kama viroba.
Na ninaona uko na mmoja hapa, pengine tukiufungua kwa uzuri kabisa mifuko ya namna hii.
Ya, hii ndio mifuko ambayo tunaita mifuko ya viroba. Mara nyingi watu huwa wanachanganya, wanakuja pale kiwandani wakiwa wanadhani kwamba tunatengeneza ile mifuko mbadala ya karatasi au ile ya kitambaa kidogo ambayo ina decompose.
Mifuko ile ya karatasi.
Hii inaitwa kwa Kiingereza PP woven bag. Ni mifuko ambayo tunatumia material mbalimbali. Ukitembelea pale kiwandani tuna aina za material ambazo tunatumia, inachanganya kwenye mashine na inatengeneza nyuzi, zile nyuzi zinachukuliwa, zinawekwa kwenye mashine nyingine, ndo zinasukwa mpaka zinatoa mfuko aina ya kiroba kama ambavyo utauona hapa kwenye picha.
Inakuja inatoa. Pengine kabla hatujasonga zaidi, wazo la awali, tunajua, unajua kila mjasiriamali anapoanza jambo anakuwa amefikiria, ameona mbele, au mwingine aliona kuna changamoto mahali fulani ndio akapata akili hapo. Nyie kwenu ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka mkafikia kutengeneza fursa hii ya mifuko?
Yeah. Kwa kweli ni safari ndefu kidogo. Kabla ya kuanza hichi kiwanda tulikuwa na biashara nyingine ambayo tunamsapoti kaka yangu ambaye yeye anaishi China. Huwa analeta mizigo Tanzania. Kwa hiyo kuna kipindi watu wengi sana wakawa wanaoda hivi viroba kutoka China, vinatengenezewa China vya saizi mbalimbali, vinakuja hapa bandarini. Mimi saa nyingine nawasaidia kuwapelekea bill zao, najua kabisa na packing list nikiangalia naona ni viroba. Sasa nikajaribu kumuuliza kaka kwamba kwani hivi viroba vyote hapa Tanzania vinatengenezwa China?
Inatoka nje.
Akasema hapana, kuna watu ambao wameshaoda mashine, ni kwamba havitoshelezi hapo nchini. Kwa sababu pia unajua baada ya uongozi uliopo serikalini kusisitiza kwamba kwenye habari ya kilimo, viwanda, tukaona labda fursa za kilimo nazo zimekuwa ni nyingi. Na ukija kwenye kilimo ni mazao, na mazao watahitaji tu mifuko. Nikaona ya kwamba kwa nini tusipate kuwa na kiwanda hapa badala ya mtu kuhangaika kwenda mpaka China kuchukua mifuko kuileta hapa, bado it's costly na vile vile ile shelf life inapungua. Kwa nini tusilete raw materials tukafungua kitu hapa tukaweza kutengeneza hii mifuko hapa hapa tukasupply kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo wazo lilipokuja tukakaa tukaandika chini mradi, tukaweka plani zote chini, tukatafuta eneo. Mwanzo tulikuwa tuna eneo Baobab hapo ambalo lilikuwa ndio tuweke hicho kiwanda kidogo. Mwanzo tulikuwa tumefikiria kitu kidogo. Baadaye katika mambo ya ujenzi na permits, kwa sababu ilikuwa procedure ndefu kidogo kupata vibali, lile eneo likaonekana halitafaa. Bahati nzuri serikali ikatangaza kuuza viwanja Mlandizi. Kwa hiyo tukapata hiyo taarifa, tukanunua kiwanja cha heka 3 pale Mlandizi, tukaendelea na ujenzi pale na tukafanikiwa kwa neema ya Mungu tukaleta mashine 18 za kutengeneza nyuzi pamoja na mashine nyingine kubwa ya kutengeneza kufanya mchanganyo. Tukaona kwamba okay, tukishachanganya, tukishapata nyuzi, tukishatengeneza hii inakuwa ni marol fulani makubwa tu. Sasa kwa nini tusilete na mashine za kushona tukawa tunashonea hapa hapa badala ya kuchukua rolls?
Manake mlikuwa mnazipeleka mahali tena kwa ajili ya process.
Mwanzo tulikuwa tunapeleka mahali kuprocess. Lakini tukaona hapana, tulete hizo mashine hapa hapa ili tuweze kufanya The whole thing hapa hapa ukitoka kutoka kwenye raw material tutoe moja kwa moja mfuko kama unavyoonekana. Kwa hiyo
Mfuko unakuwa umeanza kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
yes, mpaka ya mwisho. Kwa hiyo ukija kututembelea pale kiwandani, tutakuonyesha procedure zote zinavyoenda mpaka kupata hii last product ambayo ndio inaenda sokoni. Na ukiuangalia mfuko huu utaona kwamba uko plain. Sio kwamba tunatoa, hauna nembo yoyote.
Hauna nembo yoyote.
Sio kwamba tunatoa plain tu. Tunatoa pia according to wewe mteja unatakaje. Kwa hiyo tunafanya pia printing. Na tumeshafanya kwenye kampuni ya pamba, tumeshawatengenezea mifuko tukaweka lebo yao. Tunafanya pia na kampuni nyingine ambao wanapaki mchele, tunawawekea lebo yao. Kwa hiyo hata lebo tunatengeneza.
Kwa hiyo mteja anaweza akaagiza mifuko ambayo tayari ina lebo moja kwa moja.
Exactly.
Sasa tunavyozungumza hivi, kampuni ina muda gani, lakini pia vipi, tuseme mzunguko wa hizi bidhaa mnauonaje?
Kwa kweli rasmi tulianza mwaka 2016. Japo kama unavyoelewa katika biashara yote mwanzo huwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini zile changamoto tulizichukulia kwa wema kabisa kwa sababu zilitusaidia kujua wapi tujirekebishe, twende vipi, kwa sababu ilikuwa ni biashara mpya. Kwa hiyo tuliweza kuenda taratibu taratibu mpaka mwaka jana kwenye mwezi wa pili tulifanikiwa kuja sasa kwenye full capacity ambapo mashine zetu zote zinafanya kazi na tunamshukuru Mungu, tunaona soko ni kubwa, uhitaji wa mifuko ni mkubwa, wala sisi tu hatuwezi kutosheleza.
Yaani kwa hiyo una maana kwamba kuna wakati ambapo nyie wateja wanahitaji zaidi alafu nyie hamwezi kuwatosheleza.
Kwa hiyo kabisa kuna saa inabidi tu outsource kwa sababu ya mahitaji ya mifuko hii ni makubwa.
Ni makubwa sana.
Watu sasa hivi wamestick sana kwenye kilimo. Kwa hiyo wana mazao, unakuta mtu ana godown ameweka mahindi pale, haelewi ata preserve vipi. Kwa hiyo wanakuja wanaleta oda zao kwa ajili ya kutengenezewa mifuko. Na nataka kuambia wasikilizaji na watazamaji ni kwamba usikae sehemu moja tu ukaona kwamba hapa panatosha. Hapana, fursa ziko nyingi, ziko kila mahali. Usiridhike pale tu ulipo iwapo una nguvu na iwapo una uwezo wa kufanya kazi zaidi. Mungu yuko pamoja nasi na anafungua akili zetu, ametupa macho, ametupa masikio, ametupa kila aina. Na namshukuru Mungu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu tuna fursa mbalimbali za kujifunza mambo mbalimbali chini ya kanisa. Kwa hiyo niwatie hii moyo.
Shukuru, ninaamini mtazamaji pia amejifunza mambo mengi sana mazuri, lakini tunakupataje sasa tukihitaji huduma yenu?
Sawa kabisa. Okay. Kiwanda chetu kiko pale Mlandizi. Ni Mlandizi kabisa pale center, ambapo kama unaelekea Ruvu, mkono wako kushoto kuna kituo cha polisi. Baada tu ya kituo cha polisi, hapo ndio maeneo ambayo kiwanda chetu kipo na kinaitwa TC Industries Limited. Utakiona hata kwa bonde tu hivi kinaonekana vizuri sana. Na pia kama wewe hutaweza kufika Mlandizi, unaweza ukatupata kwa namba ya simu ambayo ni 0715433611. Nitarudia 0715433611. Karibuni sana, utafika pale, tutakuhudumia kulingana na hitaji lako. Mungu akubariki.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kuletewa pia analetewa mpaka mlangoni.
Yes, huwa tuna service ya delivery. Ukitoa oda sio lazima uende Mlandizi kufuata mzigo wako. Tuna service hiyo ya transportation ambayo utatuambia ulipo, ambayo inakuwa hamna limit kwamba ni Dar es Salaam tu. Tunafika hata mikoani. Tunafika hata mikoani, ni mradi tu utupe address kamili na tutakuwa umeshatueleza njia gani unataka mzigo wako kufikie. Kwa hiyo tunasambaza Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana mtazamaji, ninaamini umejifunza mengi na namba imeshatolewa. Fanya basi hima ili upate huduma iliyo bora. Mimi nikushukuru sana na niseme imekuwa chachu ya wanawake wengi kupambana katika swala zima la maendeleo.
Asante sana, nashukuru pia kwa kupata nafasi hii.
Asante mtazamaji wa Kivulini, tunafika mwisho hivyo, na nikusihi uendelee kutazama Mbiu ya Kusini, lakini kama ilivyo kawaida juma lijalo tutakutana tena katika sehemu hii nikija na kitu kingine kizuri sana kwa ajili yako. Na umekuwa na Miss Spora Mseli na mgeni wangu leo amekuwa ni dada Roslyn Manento. Tunakutakia utazamaji mwema wa kipindi kinachoendelea hivi sasa, Mbiu ya Kusini.
Na hivi sasa tunaelekea kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye mchungaji Mark wa Romanikana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Wajue wachungaji wana sifa gani ili uwe mchungaji. Sifa namba moja, uwe na kazi yako mwenyewe. Kama huna kazi unazurura tu, hakuna kuja uchungaji. Na wengi wanafikiri uchungaji ni kwenda ukikosa kazi. Mungu katika historia ya zama zote aliita watu waliokuwa na kazi zao. Kwa hiyo Mungu hajaita mtu ambaye amezubaa. Wala usikae tu gengeni unacheza bao alafu kainuko nasema nimeoneshwa, najisikia kuwa mchungaji. Hatutakupokea. Maana kuna vijana tu wanazurura zurura, hawana kazi, mara wanaenda kwenye pulu wala kwenye bao, mara nini, mara wanakesha, wanashinda kwenye viwanja vya kanisa tu wanazurura zurura. Huyo akija anaomba uchungaji hapati uchungaji. Anayepata uchungaji ni yule ambaye ana shughuli zake, ana shamba lake, ana duka lake, ana ajira yake, anasema Mungu ameniita, ninaiacha, nataka kuwa mchungaji.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Semina za idara ya mawasiliano na uwakili kwa mtaa wa Tegeta za wabariki wengi. Kanisa la Wami Dakawa lafanya changizo la ujenzi. Katika habari za kimataifa, katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni atangaza kustaafu. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wanufaika na kozi za muziki wa Kiadventista. Naam, tumerejea mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Katibu mkuu wa konferensi kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni ametangaza kustaafu kazi hiyo ya ukatibu mnamo tarehe 1 mwezi wa 6. Hii ni baada ya kuwa amelitumikia kanisa kwa takribani miaka 50. Na Etwe Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchungaji G.T. Ng alikulia Singapore na mara kwa mara alihudhuria kanisani akiwa na mama yake. Alipokuwa na miaka 18, alihisi mguso wa pekee ukiwa ni wito kutoka kwa Mungu wa kuingia katika kazi ya utume. Akiwa chuoni, Mchungaji Ng Alikutana na mke wake Ive, na baada ya mahafali wawili hao walielekea Cambodia kuanzisha maisha yao ya ndoa kama wamishonari. Huko Phnom Penh, Mchungaji Jiting na mke wake Ive walijifunza lugha ya Kikambodia. Walisaidia kufikia mahitaji ya wakimbizi kwa kutoa nguo, mchele na mahitaji mengine ya wakimbizi, na walishiriki pamoja nao katika kutoa habari njema za Injili. Walipowasili huko Cambodia, hapakuwa na waumini wa imani yao, lakini mapema sana watu 30 walianza kuabudu pamoja nao kwa kila Sabato. Cambodia ilipoingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, Mchungaji Ng na Ive iliwalazimu kuhama kwa kutumia ndege. Walitazama kupitia dirisha la ndege yao ili kuona kama kuna mji uliofunikwa na moshi mweusi. Lakini baada ya majuma mawili, Hermes Rover alichukua madaraka huko Phnom Penh na makadirio ya Wakambodia milioni 2 waliuawa na wengi walioangamia ni wale waliokuwa wakiabudu pamoja nao. Katika kipindi hiki kigumu, Mchungaji Ng na Ive walielekea Malaysia kupitia Thailand mpaka Singapore, ambapo alipofika huko akawa mlezi na mtoa elimu za afya katika hospitali ya Kiadventista ya kumbukumbu ya Youngberg. Baada ya kuhudumu katika hospitali hiyo kwa miaka kadhaa, alipata PhD yake katika chuo kikuu cha Waadventista Andrews na alifundisha kwa miaka 11 katika taasisi ya kimataifa ya masomo ya juu huko Ufilipino katika miaka ya 1990. Mwaka 2000, Mchungaji Ng alitumwa Toronto nchini Canada kama mjumbe wa vikao vikuu vya session ya General Conference, na hapo kamati ya uteuzi ilimteua kuwa katibu mkuu wa divisheni ya ukanda wa kusini mwa Pasifiki Asia, kabla ya kukubali wito wa kuwa katibu mwenza wa General Conference. Katika mkutano mkuu wa mwaka 2010 wa General Conference, Mchungaji Ng aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni. Mwenyekiti wa Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni, Mchungaji Ted NC Wilson, amesema kuwa Mchungaji Ng amekuwa mbaraka wa hali ya juu kwa familia ya Kanisa la Mungu Ulimwenguni. Kujikita kwake katika utume wa kanisa na msisitizo katika uongozi wa Kikristo umekuwa wa thamani kubwa. Juhudi zake za utumishi na roho ya ukubali utakumbukwa. Imekuwa ni upendeleo wa kipekee kufanya kazi naye kwa miaka hii, na tunamtakia kila la heri yeye na mke wake Ive. Mungu awabariki sana wanapoendelea kumshuhudia Mungu, hasa juu ya marejeo yake ya mara ya pili. Akiwa kama katibu mkuu wa Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni, kazi zake zilijikita katika maeneo makuu matatu, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi makubwa, kuhakikisha amani inakuwepo na kupitia ajenda za vikao na miongozo ya kanisa, akishirikiana na viongozi wengine katika kuhakikisha mikakati ya kanisa ulimwenguni inafikika. Mchungaji Ng na Ive wana watoto wawili pamoja na wajukuu watatu. Mchungaji Ng anasema maisha ni uvumbuzi. Ndivyo Mungu afanyavyo kwa kila hatua upigayo. Uvumbuzi umejawa na mshangao, kwa sababu hujui hatua inayofuata italeta nini kwako. Hatuna dokezo, hatupangi safari zetu. Kamwe hatuwezi msahau Mungu kwa kuwa ana mpango na kila mmoja wetu. Hatuko peke yetu. Mungu anajali maisha yetu ya baadaye na hakuna cha kuogopa. Kuna mpango kwa ajili yako na ni mpango mkamilifu.
Asante sana naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika habari za muziki na maburudisho tunapata nafasi ya kutazama na kuwasikia washiriki wa semina za muziki huko jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wakieleza shukrani zao kwa kufikiwa na semina hizo, lakini tutapata pia nafasi ya kusikia kionjo cha yale waliojifunza.
Namanyere 2021. Jifunze uimbe kwa akili. Haleluya.
Ni mara yangu ya kwanza kabisa kuhudhuria mafunzo haya. Sijawahi kupata semina kama hii mahala popote. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya semina hii ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vitanisaidia. Jambo la kwanza katika muziki, kwa sababu mimi ninapenda sana uimbaji. Nimejifunza namna ya kusoma noten. Kwa hiyo sasa hivi kitabu, wimbo wote katika kitabu ninausoma vizuri kabisa. Hilo ninamshukuru pia Mungu. Lakini jambo la pili, nimejifunza namna ya mwendo wa muziki, nimejifunza kodi ambazo zinanisaidia katika utunzi wa muziki. Na kwa hiyo katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi sana. Lakini pia ningependa kuomba ya kwamba katika semina hizi muda umekuwa mfupi sana. Niombe walau hata zingekuwa wiki mbili zingeweza kutusaidia kuelewa, kwa sababu kulikuwa na mafunzo mengi ambayo yangehitaji muda ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa mfano, kulikuwa na mafunzo ya kupiga kinanda, tumeishia tu sehemu hatua tatu. Kwa hiyo ungekuwa hata na wiki mbili, wiki moja ingekuwa ya nadharia na wiki ya pili ingekuwa kwa ajili ya vitendo, hasa hasa kwa ajili ya kupiga kinanda. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu kile nilichokipata katika semina hii, kwanza nitakitumia mimi binafsi kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya utunzi, lakini pili nitakitumia kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya kufundisha nyimbo vizuri, ili tunapoimba na kumsifu Mungu, tumsifu Mungu kwa utaratibu na kwa akili.
Mtazamaji, ninaamini pia umebarikiwa na kwaya hii kubwa kutoka mitaa miwili huko Lake Tanganyika Field. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Johannes Gamaya. Yeye anasema penye nia pana njia na kila changamoto huwa na njia mbadala kufikia mafanikio. Lakini maoni yake James Selemani yanasema Mungu huruhusu changamoto, lakini solution zake zipo mbele baada ya challenge hizo, kikubwa kilichopangwa kitimie. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi yake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayosomwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Kali kama umeme kumnasa yule Danieli. Mfalme bila kujua kasaini ile amri, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia wapole kama kondoo, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana kafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.